Msimamo wa kanisa Katoliki na lile la Kianglikana ACK hapa nchini kuikosoa serikali yake William Ruto unaendelea kupongezwa na wanasiasa, huku mwakilishi wa kike wa kaunti ya Makueni Rose Museo akisema sasa kanisa limerudi mahali panapofaa pa kutetea wanyonge. Akizungumza wakati wa hafla ya kusambazwa kwa matenki ya maji katika kaunti ya Kitui, Museo alisema ni jukumu la kanisa kuisahihisha serikali kila inapokosea ili kuirejesha kwenye mwelekeo.
Nashukuru sana kanisa la Kenya ya kwamba wameanza kukosoa serikali, wamechukua nafasi yao sasa kuanza kukosoa serikali. Sio kama pale mbeleni walikuwa wanatembea State House alafu wakikula mchele wanasema ndiyo bwana. Lakini serikali sasa, makanisa sasa yanafanya kama hapo mwanzoni ya kwamba wanaangalia jinsi ambavyo serikali inafanya na kuwakosoa bila kuwabembeleza. Wanasema wanaita dhambi, hii ni dhambi mnafanya. Na mimi naomba serikali, mkiona watumishi wa Mungu wameanza kuona uovu na ubaya ambao umetendwa sasa, tafadhali tukaweze kurekebisha. Tuachane na haya mambo tunafanya, kwa maana mwananchi anaumia na analia. Naomba president akasikie kilio hicho cha mwananchi, ni kwa nini analia, ili akaweze kurekebisha mambo hayo.
Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 42 amefikishwa mahakamani kwa mashtaka.